Naam, mtazamaji wa Channel 10 Kilicho Bora, ni siku nyingine tena ya tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Ujambo na karibu katika kipindi chetu cha Baragumu Live ambacho kinakuja kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Muda na wakati kama huu ndio sehemu pekee ambayo utayapata mambo mengi ambayo yanakuhusu wewe mtazamaji, kukuhabarisha, kukuelimisha, lakini pia wakati mwingine kukuburudisha. Na kama ambavyo tulivyo siku zote, niko na Dorcas Lemsi Mtenga, mama mkwe, na mimi ni Emmanuel Mwakapotela. Habari ya asubuhi Dorcas Lemsi Mtenga.
Salama sana.
Ndio.
Ni siku njema, siku nyingine tukiwa na shukrani nyingi kufikia mwisho wa wiki katika ufanyaji kazi.
Sana sana kabisa. Siku ambayo unaipendaga hii, naijua hii.
Sana. Yaani hapa tunawaza kesho nitakavyolala asubuhi.
Kupumzika muhimu.
Muhimu sana.
Dorcas, hivi umeshawahi kumkumbuka mwalimu wako aliyokufundisha au niseme kuondoa ujinga?
Nawakumbukaga sana walimu.
Unakumbuka kwa namna gani?
Nawakumbuka kwa namna ambavyo kwanza walinifundisha na kwa namna ambavyo wameniwezesha kufika hapa nilipo katika masuala ya kielimu.
Ndio. Ndio. Masuala ya kielimu. Tuseme na kukuondoa ujinga.
Na kuniondoa ujinga kabisa.
Uone? Kwa sababu wametuondoa ujinga sana.
Sana.
Ilifika kipindi mpaka rafiki yangu mmoja alikuwa mkuu wa mkoa wa Songwe, akisema kijana ukitaka kuoa au binti unataka kuolewa, umekumbuka?
Yeah.
Akasema mtafute mwalimu. Kama ana uwezo kukaa na wajinga 100 na akawaelimisha, sembuse wewe mmoja tu ndugu yako, kwa kweli ujinga utaondoka.
We mmoja. Lakini kikubwa pia ni kile ambacho walimu wanakijenga kwa kwetu au tuseme kwa watoto.
Ndio.
Mimi nikishuhudia kwa watoto wangu, japo labda na mimi nilikipitia sikuweza kukiona ama kukizungumza.
Ndio.
Yaani unakuta mtoto akishafundishwa kitu fulani na mwalimu, labda akaja nyumbani wewe unamwambia hiki mfanya hivi na hivi, anakuambia hapana, mwalimu kasema hivi.
Au mwalimu hajasema hivyo, wewe mama unanidanganya.
Au mwalimu hajasema hivyo. Yaani wanajua kuwajenga watoto katika namna ambayo yani wakiwapa kitu na mara nyingi ni vitu sahihi.
Wana nguvu kubwa sana. Sawa sawa.
Yaani unakuta na watoto wanasimamia kwenye hali hiyo.
Sasa kwa kutambua umuhimu wao, lakini pia kwa kufahamu kuwa hawa walimu wanapitia changamoto mbalimbali, kuna siku ya walimu duniani. Sasa ni lini itafanyika? Taarifa hizi tutazipata kutoka kwa Profesa Masudi Muruke, mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Walimu TSC, na mahojiano hayo yatafanyika moja kwa moja kutoka Dodoma. Na sasa tujiunge na Roda Simba kwenda kuizungumzia vizuri kabisa siku ya mwalimu duniani ilianzishwa lini, lakini pia lengo lake ni nini, ni nini ambacho anakifanya sasa katika miaka hivi karibuni kuhakikisha kwamba mwalimu huyu anaishi katika mazingira mazuri na serikali inamtambua na kumpa thamani huyu mwalimu. Tujiunge moja kwa moja kutoka Dodoma na Roda Simba akiwa na timu nyingine hiyo yake huko. Ndio. Pindi watakapokuwa tayari ndugu zetu kutoka huko Dodoma, basi tutapata nafasi ya kujiunga nao. Naambiwa hapa tayari wako tayari kama mnavyoona kwenye upande wa mwingine huko Roda Simba, mtangazaji kutoka Dodoma, basi karibu ili aweze kutujuza ni nini maana ya siku hii.
Dar es Salaam, mtazamaji wa Channel 10, habari za asubuhi popote pale unapotutazama, karibu kwenye matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa Dodoma, ikiwa ni sehemu ya Baragumu Live kutoka hapa Dodoma. Mimi ni Roda Simba, lakini katika upande wa kamera na msimamizi wa matangazo haya ni Kuringe Mongi. Mtazamaji, tutakwenda kwa zaidi ya dakika 50 kutoka sasa, ambapo tutakwenda kuzungumza na mwenyekiti kutoka Tume ya Utumishi wa Walimu TSC, ambapo tutazungumzia siku ya mwalimu duniani, na siku hii huadhimishwa tarehe 5 ya mwezi wa 10 na ni kila mwaka siku hii huadhimishwa. Na leo kama nilivyokutambulisha hapo awali kwamba nipo na Profesa Masudi Muruke, yeye ni mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Walimu. Mwenyekiti, habari za asubuhi.
Nzuri sana ndugu mtangazaji.
Hongera kwa majukumu.
Asante sana, na wewe hongera kwa majukumu.
Asante.
Asante sana.
Mwenyekiti, tunapoanza kabisa kipindi chetu, ni kwa nini siku hii ya mwalimu duniani huadhimishwa?
Ndiyo. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ni shukuru Channel 10 kwa kutupa nafasi hii ya kuja kuongea kuhusu siku hii ya mwalimu na mambo ya mwalimu kwa ujumla. Siku hii ya mwalimu Duniani huadhimishwa kila tarehe 5 mwezi wa 10, na maadhimisho haya yameanzishwa na shirika la elimu, sayansi na utamaduni, yani UNESCO, pamoja na shirika la kazi duniani ili kutambua na kuheshimu kazi za walimu. Kwa kweli kazi kubwa zinazofanywa na walimu wetu duniani kote zilihitaji kupewa siku maalum ya kukutana, kuzitambua na kuzienzi kazi hizi. Kwa hiyo madhumuni makubwa ndio hayo, ya kwamba siku ya kuitambua na kuenzi siku za kazi za mwalimu.
Mwenyekiti, hebu tufahamishe, Tanzania tumekuwa tukiadhimisha siku hii kwa muda gani sasa?
Tanzania rasmi kuadhimisha ni tumeanza miaka miwili hivi, lakini siku hii ipo tangu 1994. Ndio maadhimisho haya yalitangazwa rasmi na Umoja wa Mataifa, lakini sisi kama TSC tumekuwa huku nyuma yalikuwa yakiadhimishwa, lakini sio katika scale hii ya kujitangaza. Lakini sasa hivi tumeamua kuitangaza kwa bidii kubwa kwa sababu ya kazi inayofanyika. Kwa hiyo mwaka jana tulipita kwenye media mbalimbali pamoja na hii ya Channel 10, na mwaka huu tena tumepata fursa ya kupita kwenye Channel 10 media na media zingine ili kuhamasisha kwa kweli wadau na walimu waweze kushiriki na kuifurahia siku yao hii ya mwalimu duniani na kushirikiana na walimu wengine duniani kuisherehekea siku yao hii.
Mwenyekiti, hebu tufahamishe sasa tuweze kufahamu ni zipi faida za kuadhimisha siku hii ya mwalimu duniani?
Faida kwanza ni kutambua ile michango ya walimu ya kwanza na kuwapa moyo walimu kwamba kazi kubwa wanaifanya. Pili ni kuelimisha umma na walimu wenyewe kuhusu namna ya kuenzi siku hii ya mwalimu, na tatu ni kuchochea mijadala hata ya kitaifa kuhusu namna ya kuboresha maslahi na ya walimu na utendaji kazi wa walimu. Kwa hiyo tunajadiliana na kuwa jukwaa kwa kweli la maoni kuhusu mustakabali wa elimu katika nchi zetu hizi hapa kwetu na duniani kote.
Mwenyekiti, kama Tume ya Utumishi wa Walimu kwa mwaka huu, siku hii mnaiadhimishaje? Mnafanya shughuli gani hasa?
Asante ndugu mtangazaji. Kweli tunashukuru kwa swali hili. Mwaka huu kwanza tumejikita kwenye kutoa elimu, kuwahabarisha wananchi, wadau wote kuhusu siku hii ya mwalimu. Na moja ni katika hili tunalolifanya leo ni kuelimisha watu na wadau mbalimbali na walimu wenyewe waitambue siku yao. Pili, tumeandaa maonyesho ambayo yanaambatana na huduma mbalimbali hapa Dodoma kwenye viwanja vya Mwalimu Nyerere Square pale. Tuna huduma mbalimbali zinatolewa kwa walimu na kwa watu wengine. Kwa mfano, tunao wadau muhimu sana wanashughulikia walimu. Tuko sisi wenyewe tumeweka desk pale. Kwa hiyo kuna mabanda mbalimbali hapo pale tumewalika, tupo tume, ipo Wizara ya Elimu, ipo Wizara ya Utumishi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, ipo Wizara ya Ofisi ya Rais Utumishi, wapo wadau wengine kama vile CRDB Benki kwa sababu wana nani, wapo vile vile watu wa PSSSF kwa sababu mambo ya wanashughulika na mambo ya maslahi au mafao ya walimu. Tunao watu wa damu salama kwa mfano, nao wameshiriki ili walimu na wadau wengine waweze kutumia fursa hii kutoa damu kwa ajili ya wahitaji wagonjwa wahitaji, maanake damu inahitajika sana kwa hapa nchini. Kwa hiyo tunao wadau wengi kwa kweli, na tunao vile vile nisisahau CWT hawa Kiswahili chake Chama cha Walimu Tanzania, nao wanashiriki, maanake ni watetezi wakubwa wa walimu.
Chama cha Walimu Tanzania.
Kwa hiyo tunashiriki kwa pamoja na tunatoa huduma hii. Sasa walimu wanapata fursa sasa ya kueleza matatizo yao, wale wenye changamoto zao, wakitembelea mabanda hayo kwa sababu watu wote wako katika meza moja, yani kama one stop center. Kwa hiyo kama kuna mtu ana tatizo au ana changamoto, inaweza ikatatuliwa haraka kwa sababu wahusika wote wanakuwa wako kwa pamoja sehemu moja.
Mwenyekiti, umezungumzia
Na la pili, samahani, na la pili tumeandaa vile vile bonanza siku ya kilele tarehe 5 Jumapili, na tunawakaribisha na nyie. Tuna bonanza kwanza tutakuwa na jogging, ile kutembea, kujog, kukimbia kidogo kuanzia pale bungeni tunaelekea kwenye viwanja vya Kilimani hapo, na tukiwa pale Kilimani tutakuwa na michezo mbalimbali. Walimu na wadau watakao kuwepo pale tutashiriki michezo ya furaha ile ya kukimbiza kuku kwa magunia, kukimbia kwa kutumia magunia, riadha na michezo mingine. Kwa hiyo tunayo michezo pale ya kuvuta kamba kwa mfano, tutakuwa nayo hapo, na kwa hiyo tutakuwa pale tunafurahia kwa pamoja ili tuweze kubadilishana mawazo na kufurahia kwa kweli hiyo siku yenyewe ya walimu, kukaa kuwa pamoja na walimu, kufurahia pamoja.
Mwenyekiti, umezungumzia kwa upande wa hapa Dodoma mjini, umesema kwamba mmeandaa banda, mna maonyesho pale Nyerere Square. Vipi katika upande katika ngazi za wilaya, siku hii ya mwalimu wanaiadhimisha vipi?
Kwa sasa hivi katika ngazi za wilaya zipo kwa mfano sasa hivi kule Bukombe kuna kazi inaendelea, kuna maadhimisho yanaendelea nayo, na ni kama ya kitaifa kwa sababu yuko naibu waziri mkuu naye anashiriki vizuri, na nafikiri mgeni rasmi anaweza akawa waziri mkuu mwenyewe. Kwa hiyo yanaendelea, lakini tunayo mipango sasa ya kuadhimisha kama fursa zitakapopatikana kuanzia mwakani na kuendelea kitaifa, lakini vile vile tunaweza kuruhusu ikafanyika katika maeneo mbalimbali ya kama tunavyofanya kwenye maonyesho ya kilimo. Unakuta maonyesho ya kitaifa yako kwa mfano Nane Nane, lakini kuna maonyesho mengine yanafanyika Morogoro, kuna maonyesho yanafanyika Lindi, wengine yanafanyika. Kwa hiyo ili kuwafikia walimu wote, sio rahisi kuwasafirisha walimu kwenda kwenye maonyesho ya taifa yanayofanyika sehemu za mbali. Kwa hiyo tuna mpango huo wa kuya decentralize kwamba tunafanya tunasherehekea katika kikanda au katika wilaya hivi. Kwa sasa hivi tumewaita actually walimu katika mkoa wa Dodoma waje tusherehekee pamoja, lakini sio wote.
Sawa. Mwenyekiti, mbiu ya mwaka huu ni ipi na ina faida gani kwa walimu na sekta ya elimu kwa ujumla?
Kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba tunahusisha tukio hili na tukio la kitaifa ambalo linatukabili sasa hivi la uchaguzi, na kauli mbiu ya kwetu ni kwamba wezesha walimu kuchagua viongozi bora kwa elimu na mafunzo stahiki. Kwa hiyo walimu tunawahamasisha washiriki kwenye uchaguzi ili waweze kuchagua viongozi bora ambao watakuwa na maslahi katika elimu na kwa taifa zima.
Mwenyekiti, hivi tunapozungumzia kwa sasa ni changamoto gani ambazo zinawakabili walimu, lakini mkiwa Tume ya Utumishi wa Walimu mnafanyaje kuweza kukabiliana nazo?
Changamoto kama zilivyo katika fani zote zipo chache chache. Mwanzo kulikuwa na changamoto za madaraja kwa mfano, za promotion, lakini sasa hivi kwa kweli zimetatuliwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuna wakati kama kulikuwa na kuchelewa kidogo na kusimama kidogo, lakini kwa sasa hivi promotions zimefanyika na tena zimefanyika kwa kipindi hiki cha miaka miwili ya mwaka jana kwa tsunami wanasema zimefanyika kwa wingi sana, kwa sababu hata wale waliocheleweshwa Waliweza kuserereshwa, wanasema walitumia msemo kusema wanaserereka. Lakini kuna changamoto zingine za mazingira ya kazi ambayo kwa kweli yametatuliwa sehemu kubwa sana. Miaka ya nyuma huko walimu wa vijijini walikuwa kidogo wana changamoto za mazingira, lakini sasa hivi sisi ni mashahidi, serikali imefanya kazi kuboresha mazingira ya kufundishia. Mashule yamejengwa mazuri, yamerekebishwa, na ukiwa vijijini yale mashule mazuri au ukiona majumba mazuri, ukiona majengo mazuri ujue ni shule na au mahospitali. Kwa hiyo huduma zingine serikali zimefika huko kila mahali, kwa mfano maji, umeme upo katika maeneo yote. Kwa hiyo usafiri vile vile sio tatizo sana kama miaka ya nyuma. Kuna maeneo miaka ya nyuma huko kusafiri mwalimu kwenda hata kupata mshahara wake ilikuwa ni tatizo kubwa sana, lakini sasa hivi usafiri umerahisishwa sana sehemu zote. Nafikiri ni mashahidi sisi tunakoenda vijijini tunaona mabadiliko makubwa kabisa. Na kwa hiyo changamoto zile ndogo ndogo za zipo kama za kawaida sana, sio changamoto kubwa ya.
Mwenyekiti, kumekuwa na hili suala la mafunzo kazini na uendelezaji wa taaluma.
Naam.
Tume ya Utumishi wa Walimu fanyaje kuhakikisha suala hili linasimamiwa kikamilifu?
Asante ndugu mtangazaji, sisi kwa kweli tunasimamia hilo kwamba kwa kushirikiana na mwajiri, walimu wanatakiwa wapate mafunzo. Kwanza tunatoa fursa ya watu kujiendeleza. Kwa hiyo zile fursa za kwamba watu wakasome, wakajiendeleze, wapande daraja, hiyo ipo wazi na tunawahimiza sana walimu waweze kujiendeleza. Pili, tunaandaaga makongamano mbalimbali na ya kuelimisha kuhusu utendaji wao wa kazi, kuhusu yepi wanatakiwa wafanye ili waweze kufanikisha na vitu kama hivi. Tatu, tunaandaa machapisho mbalimbali. Kwa mfano, tunalo chapisho kama hili ambalo ni mwongozo wa mafunzo elekezi kwa walimu wapya wanaoajiriwa katishi wa umma Tanzania bara. Kwa hiyo vitu kama hivi tunaviandaa na kuvisambaza, na tunayo miongozo mingi ambayo tunaandaa ili kuweza kuwapa walimu uelewa mzuri wa mambo yanayotakiwa kufanyika katika nani. Kwa hiyo hii miongozo kama huu unawasaidia kujua vitu gani wafanye, vitu gani vinatakiwa na kuwajengea uweledi kwa kweli wa kazi yao.
Mwenyekiti, zamani tulikuwa tukiona kwamba mtu anaposoma anatamani akishamaliza shule awe mwalimu.
Naam. Naam.
Lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Nini ambacho kimefanya kada hii isionekane kama dhamani, watu walivyokuwa wakiipa thamani, wakiheshimu na wakitamani mtu akimaliza awe mwalimu?
Asante sana, swali zuri hili. Ni kweli walimu katika enzi hizo kama ninavyosema, walikuwa ni kioo cha maisha, na ukimwona mwalimu yule ni mwalimu, ukimwona yani walikuwa wanajionyesha kwenye jamii. Na katikati hapa kukalega kidogo, lakini tuseme kwa kweli sasa hivi heshima ya mwalimu inaanza kurudi. Sisi tunachofanya ni kuhakikisha kwamba walimu tunakazania kwenye kujenga weledi na maadili. Hapa katikati kwa sababu ya utandawazi huu, taaluma zikaingiliwa na utandawazi, kwa hiyo ikawa hali ikawa si nzuri sana, lakini kwa kweli sasa hivi tumetumia juhudi kubwa na serikali imetumia juhudi kubwa ya kujenga weledi kwa walimu, na taaluma hii sasa inaanza kupata heshima, na heshima hii inapatikana vile vile hata kwenye mitaala yetu. Tumeweka mitaala ya kwamba tuhimize zaidi Mambo ya kujenga hii wanaita affective skills. Kwa walimu habari nani issue ya kujielewa na kufanya kazi kwa weledi. Kwa hiyo tumewekeza sana hiyo kwa ajili ya kuwahimiza walimu waweze kufanya kazi kwa weledi na kwa umakini mzuri.
Mwenyekiti, hebu tufahamishe kidogo. Kwa sasa hivi tuna mtaala mpya wa elimu ambao umezinduliwa.
Naam. Naam.
Tume ya Utumishi wa Walimu, mnashiriki vipi kuhakikisha mtaala huu unaenda kama ulivyokusudiwa?
Ndio. Sisi tunasimamia utendaji wa kazi ya walimu, lakini tunafanya kazi hii na Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu ndio inayotoa sera, na huu mtaala ni kwa kweli umesimamiwa na Wizara ya Elimu na sisi ni watekelezaji zaidi. Kwa hiyo maandalizi yapo kitaifa kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu pamoja na walimu wamepewa mafunzo ili waweze kutekeleza ule mtaala. Wamepewa mafunzo mbalimbali na vile vile shule zimejengewa uwezo ili kuweza kutekeleza mtaala huu kama inavyotakiwa, kwa sababu sasa hivi kuna mafunzo ya amali na mambo mengine yameingia. Tunahimiza zaidi kwenye ujuzi, tunahimiza zaidi kwenye ujuzi ambako mafunzo ya amali ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo serikali kupitia Wizara ya Elimu inaajiri walimu ambao wanaajiri walimu ambao wana uwezo wa kufundisha mafunzo ya amali. Kwa mfano walimu wanaoshughulikia na biashara, walimu wanaoshughulikia mambo ya ufundi. Kwa hiyo hawa watu wanaajiriwa kwa wingi na idadi yao ipo kubwa tu imetangazwa. Kwa hiyo kwa kutumia mikakati hiyo kwa kweli serikali tumejipanga kutekeleza hii sera ya nani pia ya elimu.
Na vipi kuhusu hao walimu ambao tayari walikuwa wapo kwenye ajira, hawajapatiwa mafunzo haya ya amali?
Mafunzo haya amali kama nilivyosema, serikali imeanza kwa kutoa mafunzo kwa walimu waliokuwepo kwanza, kutoa mafunzo kwa walimu waliokuwepo na kwa ajili walimu wapya. Kwa hiyo kwa kweli maandalizi yameanza kwa kuorienti hawa walio, halafu na kuajiri vile vile wengine ambao ndio ili kujaza kuongezea nafasi za ufundishaji.
Mwenyekiti, tuzungumzie maboresho ya kufundishia katika mazingira ya vijijini.
Ndio. Ndio.
Tume ya Utumishi wa Walimu, mnafanyaje kuhakikisha mazingira hasa ya vijijini, tunazungumzia wilayani ndani ndani kule, wale walimu wawe na vitendea kazi au haya mafunzo ambayo tunapewa, haya mafunzo ambayo wamepewa ya amali na huu mtaala mpya, waweze kufanya kazi zao kwa weledi zaidi?
Naam. Naam, nashukuru sana kwa swali hili. Ni kwamba kwa kushirikiana na kwanza washirika wakubwa ni TAMISEMI, serikali ya mtaa na Wizara ya Elimu na serikali kwa ujumla imejipanga vizuri. Kwanza kama unavyojua mashule yameboreshwa vizuri na mazingira ya kufundishia yameboreshwa sana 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 sana. Kwa hiyo vifaa mbalimbali vimeshakuwa viko mashuleni na walimu hawa wanasambazwa mashuleni. Kwa hiyo kweli maandalizi ni mazuri na serikali inahakikisha kwamba mitaala hii mipya itafanyika bila matatizo makubwa ya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu wanawake wanakumbwa na changamoto za kipekee.
Naam.
Sasa kama Tume ya Utumishi wa Walimu, mnafanyaje kuhakikisha basi ili swala la ujinsia linakuwa halipo ili waweze kufanya kazi zao kwa weledi?
Naam. Naam, sisi tume kwa kweli tunazingatia hilo na serikali inazingatia hilo. Ni walimu wa kike sawa na walimu wengine, tunaangalia mazingira ya kazi. Walimu wa kike wanapopelekwa mahali lazima tuangalie mazingira yao, na kwa kweli tunawasaidia.
Kupitia maafisa elimu na wakurugenzi, haya mazingira ya kufanyia kazi panapokuwa na changamoto, tunashirikiana kuhakikisha kwamba jenda au hasa hawa walimu wa kike lazima mazingira yao yawe salama. Usalama wao ni muhimu, na kama kuna tatizo basi kipaumbele, kwa kweli vipaumbele tumekuwa tukiwapa walimu wa kike. Walimu wa kike wanapewa sana kipaumbele.
Mwenyekiti, tuna dakika 3 kutoka sasa. Hebu tuambie sasa ni upi ujumbe wako wa matumaini kwa walimu tunapoenda kuadhimisha siku hii ya mwalimu tarehe 5, itakuwa ni Jumapili Oktoba.
Tarehe 5 Jumapili Oktoba.
Ni upi ujumbe wako sasa kwa walimu kwa ujumla hapa nchini?
Ujumbe wangu kwa walimu ni kwamba tufanye kazi kwa bidii, tuwe weledi, na serikali inawathamini na inafanya kazi kila juhudi zote kuhakikisha kwamba mazingira yao na maslahi yao yanaboreshwa. Kwa hiyo sisi tuendelee kujituma na serikali yetu inaendelea kutujali ili tuweze kujenga taifa letu imara.
Mwenyekiti, kwa kumalizia mwisho kabisa, kwa upande wa Dodoma, mwalimu ambaye anatutazama kwa sasa, anayetaka kushiriki maadhimisho haya kwa siku ya Jumapili, hebu tumpe maelekezo ya kutosha, aende wapi akajumuike na walimu wenzie?
Naam, Kwa watu wa Dodoma tunawakaribisha sana hapa, kwanza wiki hii yote kuanzia tarehe 1 tu waje hapa maonyesho ya Mwalimu Nyerere Square hapa ili wapate huduma mbalimbali wanazohitaji. Kama wana changamoto basi waje kwanza hapa, alafu mwisho siku ya kilele tukutane pale bungeni asubuhi na Kilimani, viwanja vya Kilimani kwa ajili ya bonanza. Na mwisho ni pengine sikulisema hili, ni kwamba niwahimize washiriki kwa kweli walimu kwenye uchaguzi ili waweze kuchagua viongozi bora ambao watawasaidia katika.
Asante kwa muda wako.
Asante sana
Nakushukuru sana, nikutakie majukumu mema.
Asante sana mtangazaji.
Mtazamaji wa Channel 10, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Walimu TSC, Profesa Masudi Muruke, ambaye yeye tumezungumza naye kwa dakika 25. Tumezungumzia siku ya mwalimu duniani ambayo inatarajiwa kuadhimishwa tarehe 5 Oktoba, na kwa siku hiyo kwa upande wa Dodoma, mwenyekiti tayari ameshatoa maelekezo kuhusiana na namna siku hii ya mwalimu itakavyoadhimishwa. Mpaka kufikia hapa, mimi nakuwa sina la ziada. Mimi ni Roda Simba ambaye nimekuendeshea matangazo haya, lakini pia jijini Dar es Salaam ili kuweza kuendelea na sehemu nyingine ya Baragumu Live.